Mtafute mfalme Bokasa popote alipo, mnyonge. Kama unashindwa kumnyonga, tafuta namna yoyote ile ya kummaliza. Ala, Sabi Kachala, unadhani hilo swala linawezekana kweli? Nitawezaje mie kimbaumbau? Naweza kumnyongotola Bokasa yule mbavu kiasi kile, mfalme mwenye nguvu kuliko mimi? Siwezi kwa kweli, hilo swala haliwezekani. Mie sitaweza, mie mwenyewe nitaukosa ugali na mlenda. Hapo sasa ndo naamini kwamba hukuwa unanipenda, ila tu ulikuwa unataka kitumbua changu, na mimi ndio maana nilikuwa nakunyima kila siku, sikupi. Najua ulikuwa huna mapenzi ya dhati kabisa wewe. Kwa hiyo mimi nakwambia utetee uhai wangu, kumbe na wewe unaogopa kufa. Wenzako wapo tayari kujitoa mhanga wafe, lakini kutetea wapenzi wao wanaowapenda. Lakini wewe umekuwa ni mwanaume mwenda wazimu, mjinga. Yaani kweli unakubali mimi ni nyonge? Kwa hiyo baadaye kwicho upo tayari mimi ni nyongwe mbele ya halaiki? Hata si hivyo Bi Kachala, kipenzi changu, ila mie nilikuwa nauliza tu kwamba nafanya vipi, nafanyaje eh? Nakuuliza Bi Kachala, nafanyaje hali ya kuwa Bokasa ni jitu kweli kweli mbavu, na mie kama unavyonifahamu kimbaumbau, nitawezaje kumkabili ule bwana kumnyongotola afe? Naweza vipi? Naweza vipi Bi Kachala mie? Tatizo lako Kwicho, wewe unawaza matumizi ya nguvu tu. Hebu weka nguvu pembeni, jiamini. Kujiamini kwako wewe ndo ushindi. Kwani mwenzako Daudi alimwangusha vipi Goliati? Goliati lilikuwa ni jitu hilo, la kwambia jitu kweli kweli, miraba 7, sio 6 tena, 7, sio 4 wala 6, 7. Lilikuwa jitu kweli kweli, lakini Goliati kalikuwa kabeyubeyu kada kada, lakini aliweza kumwangusha Goliati. Kujiamini kwa jiwe moja tu. Na wewe ukijikaza, ukifikiria mapenzi ya dhati kwa mtu ambaye hajawahi kukupa mbungo, ndio kwanza tu anakuahidi ahidi, huwezi kushindwa kumuua Bokasa. Nenda kamuue Bokasa, kamuue Bokasa, uwe mfalme wa hii kasiri wewe. Unanimotivate, unanipa motisha kweli kweli Bi Kachala, walahi tena wanipa motisha. Lakini kila nkifikiria Bokasa alivyo katili namna hile, hiyo nguvu ya kumsogelea na kutaka kumpapasa sijui kummaliza, sipati nguvu ile, yani wacha, siwezi kwa kweli Bi Kachala. Potelea pwete, kama unaondoka katika ulimwengu wa dunia huu, sawa, mie nakutakia kila laheri, nenda kawasalimie kuzimu. Ko, sasa wewe Kwicho, wewe mwenye vindevu kama umebandikwa kinyesi cha ngamia mdomoni, hebu naomba nikuulize swali. Wewe msaada wako au sapoti yako kwenye hili tatizo lililonipata, changamoto hii ni upi? Wewe kama mpenzi wangu, mwanaume wangu, msaada wako ni upi kwenye hii changamoto iliyonikuta? Kama unataka tu unaniambia eti kwamba kirahisi tu unalegeza domo eti nenda kawasalimie kuzimu. Yaani uko tayari kabisa mimi nife, unashindwa kunisaidia. Msaada wako wewe ni upi? Ulikuwa unataka kitu gani kwangu? Ina maana wewe ulikuwa unataka kitumbua tu basi, lakini kusaidiana hebu nisaidie kwenye hili gumu lililonifika. Na msaada wa pekee hapa ni kwenda kummaliza Bokasa. Tafuta namna ya kummaliza Bokasa. Hata siwezi, lakini naweza. Siwezi, lakini nikifikiria sana naona kweli naweza, kwa sababu siwezi kuacha mbungo hii iondoke. Kweli Bi Kachala, uondoke hivi uende kuzimu bila hata mbungo, sijala mie mbungo hiyo. Sasa basi tushauriane Bi Kachala, nitamuua vipi Bokasa? Nafanya nini ili nimmalize Bokasa? Maana kingumi sijui kumvamia hivi siwezi mie kimbaumbau. Nitajipeleka kwenye msiba, ndondokee kwenye shimo la tewa na mie nyongwe vile vile. Sasa niambie, twamuua vipi yule bwana? Hapo sasa ndo umeongea kama mwanaume Kwicho. Hapo ndo umeongea kama kidume. Sasa we unajua unawaza tu mambo ya kuvamia, sijui kunyonga, kurukia mtu, sijui kupigana. Hayo mambo ni ya kizamani. Saizi njia ya kummaliza mtu ni rahisi sana. Mfalme anakuamini sana wewe Kwicho. Anakuamini kiasi kwamba anakukaribishaga chakula mnakula wote, anakukaribisha mnakaa wote, mnakaa vizuri, mnacheka. Anakuamini sana Bokasa. Bokasa anakuamini wewe kuliko mtu yoyote hapa kwenye hii kasri. Ndio maana nakwambia Swala la kumuua yeye ni rahisi sana, na usiwaze maswala ya kuvamia tu. Yule unaweza ukamwandalia kahawa kadogo kadogo hivi kwenye glasi ukampa akala, ama ukamchoma hata ukatafuta kisindano tu ukamminyia paa chenye sumu, ameshakufa yule. Mbona dakika mbili tu. Aha, hapo sasa nishakuelewa Bi Kachala, na kuelewa vizuri kabisa. Hiyo ni kazi rahisi, lakini kuvamia kupigana mie sitaweza, ila kumtilia sumu katika kahawa naweza, ama kumtia kisindano hicho kidogo kidogo chenye sumu pia namuweza hule, naweza. Sasa ndio sasa naanzaje anzaje hiyo kahawa hadi Bokasa ikubali anywe kahawa hiyo, itakuwa vipi? Hayo mazingira sasa ndo siyajui, inakuwaje hapo? Ah, Kwicho, hiyo mbona kazi rahisi sana. Yule Bokasa anakuamini sana wewe mara nyingi, na kama ukimuomba jambo hivi, kama mnataka mkae faragha mzungumze, hawezi kukataa. Mwalike, mwambie kwamba nina mazungumzo na wewe katika mazingira ambayo umeandaa wewe mwenyewe Kwicho. Mwandalie maji, kama sio maji basi kahawa. Andaa visosi viwili vya kahawa, cha kwake unakitia sumu. Basi unamwalika pale, mnapiga piga story, unamwelekeza mazungumzo hayo, unaandaa mazungumzo yoyote yale ambayo yanahusiana na ufalme wake, unamweleza pale, kumdanganya danganya, baadaye unamkaribisha kakahawa hako, akishaka kunywa tu kale, basi kishundu juu, tumemkosa. Ah, kama ni hivyo basi hiyo ni kazi rahisi. Hayo mazingira mie naweza kuyatengeneza vizuri kabisa Bi Kachala, wala sishindwi. Sasa kweli unaniahidi kwamba nikimmaliza Bokasa mie na wa mfalme kwenye kasiri hii? Ah, sasa atakuwa nani mfalme? Wewe ndo utakuwa mfalme kwenye kasiri hii ya Bokasa, na mimi si ndo malikia? Sasa mimi kama malikia ndo nitatafuta mwanaume ambaye natakiwa kuishi naye kwenye hii kasiri, kwa sababu siwezi kuwa single. Na mwanaume ambaye nitamchagua ni wewe. Sasa kama wewe unaolewa, eti unaolewa tena, kumradhi, unamuoa malikia, wewe si mfalme tena, wewe ndo utakuwa mfalme, hilo wala halipingiki. Sidhani, kwa sababu mie jina langu kamili nikutajie Bi Kachala, naitwa Athumani Mohamed Kwicho. Sasa kama jina langu mie ni Athumani Mohamed Kwicho, sipo kabisa katika ukoo wa kifalme. Na vipi falme iende kwenye ukoo mwingine wakati bado wazawa wapo? Samu wamwachia nani? Samu yeye ndo anapaswa kuwa mfalme, wala si mie. Unajua maana ya mapinduzi Kwicho? Mapinduzi maana yake ni kupindua, kutoa uongozi mmoja kwenda kwenye uongozi mwingine, ama kupindua falme ya koo moja kuipeleka kwenye koo nyingine. Sasa hapa tukimuua mfalme, maana yake tumefanya mapinduzi. Tuna uwezo wa kuhamisha ufalme kutoka kwenye koo ya Bokasa kwenda kwenye koo nyingine ya Kwicho. Utakuwa mfalme baba yangu, niamini mimi. Nenda kamuue Bokasa, ufalme utakuwa ni wa kwako.